Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu azua balaa, aibuka kivingine, atenga kortini na ujumbe kuhamasisha amani na upendo, sababu mahakama kutupilia mbali maombi yake zatajwa, yeye mawakili magereza wavutana. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika dondo, hoja moja ndiyo imeliondoa shauri mahakamani. John Heche asema ni ujumbe wa kuhitaji taifa lenye upendo lisilo na visasi. Lissu anaweza kufungua shauri jipya akihitaji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Habari picha inamwonyesha mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akizozana na askari magereza waliomzuia kuzungumza na mawakili wake baada ya kutolewa uamuzi wa maombi yake jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika Mateo Qares, kiongozi wa G55, aliondoka na alama zake. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Sababu mfanyabiashara Moshi kujinyonga chooni. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika IGP IG wapewa siku 10 kesi waumini wa kanisa la Gwajima. Habari katika ukurasa wa 4. Choo unachopata ni ishara ya uimara udhaifu wa afya. Habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika simanzi Kilwa mtiania afariki dunia, Ndulane alazwa Moi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri mkuu wa zamani arejea kufanya kazi benki. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.